Mmezungumzia swala la barabara. Mimi nimpongeze sana yule ambaye amekuja akazungumzia swala la barabara. Tungeondoka hapa bila ya kugusia changamoto zilizoko kwenye barabara zenu za Kisanga. TARURA wamefanya kazi nzuri sana. Pamoja na changamoto hii, leo hii kuna mashimo kutokana na mvua, lakini wamefungua barabara hii sasa kwa kiasi kikubwa imepunguza adha na kero ambayo ilikuwepo pale awali. Sasa hapa mkatuambia kuna barabara nyingine, tukichoma katikati hapo, kumbe tunaweza tukakata na tukawa na njia ya mkato kabisa. Hilo ni wazo zuri, na mimi niwahakikishie kwamba nitakwenda kuiagiza timu ya TARURA ije na ifanye huo utafiti na haraka iwezekanavyo tuweze kupata hiyo barabara ambayo itakuwa ni rahisi kuchoma hapa na kwenda kutokeza upande wa. Hayo ndio maendeleo ambayo tunataka, na ndio maana nasema kwamba mkutano huu umefanikiwa kwa sababu umezaa mawazo mbadala ambayo yanatija sana kwenu nyinyi, lakini si nyinyi tu, hata wanaKilosa kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mmezungumzia changamoto za afya, mmezungumzia changamoto za elimu, zote tunazichukua. Bahati mbaya ama bahati nzuri, katika changamoto zote mlizozungumzia, zaidi mlijielekeza kwenye kutuhumiana. Tuhuma zimekuwa ni nyingi kuliko uhalisia wa kueleza wapi ambapo tunatakiwa ku. Sasa mimi kwa nafasi yangu, kwa sababu ninyi ni wananchi na ninyi ni wengi, na wanasema kwamba sauti ya wengi huwa inahanikiza mtaa. Sasa ninyi mmepaisha sauti zenu, hatuwezi sauti hizi kuziacha tuzikapaa pasi na kufanyiwa kazi. Fedha hizo zimeletwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mheshimiwa Rais dhamira yake, nia yake ni kuendelea kuimarisha huduma za afya nchini, na kwa sababu jicho lake linaona mbali, amewaona wananchi wa Kisanga na amewaletea hiyo fedha ili kusudi ifanye kazi ya upanuzi wa kituo cha afya ambacho kipo hapa ndani ya kata ya Kisanga. Sasa wenzetu wamefanya majukumu yao, halmashauri wamefanya majukumu yao, kata wamefanya majukumu yao, na ngazi zote wamefanya majukumu yao, lakini wananchi nyinyi mnaonekana kutokuridhishwa na hiki ambacho kimefanywa, na ndio maana mkafunga safari mkaja mkaelezea juu ya pale ambapo mnaona kwamba hamjaridhishwa. Sasa sisi wajibu wetu ni kuwasikiliza, na kama wajibu wetu ni kuwasikiliza, tukasema tunyanyukeni, twendeni tukawasikiliza wananchi. Kilio kikubwa ni nini? Mkutano wote unataka kusikia hatima ya ujenzi wa kituo cha afya. Lazima tuseme ukweli. Sasa mimi niwaombe, kwa sababu nyinyi mmekuja na mmetuomba na sisi tumekuja, tumeona, tumesikia. Mimi niwaombe, mimi na wenzangu hapa kamati ya usalama tumeshauriana, tunaunda kamati ndogo ya uchunguzi na ufuatiliaji kabla ya hatua yoyote kufanyika, si kujengwa huko, ili na sisi tujiridhishe juu ya maamuzi haya ambayo yamefanywa ya kuhamisha upanuzi wa kituo cha afya. Naomba mnielewe vizuri sana, kwa sababu si mnataka tutende haki jamani, si mnataka tutende haki? Tupeni nafasi tutende haki. Si mmetaka mshirikishwe? Tumekuja kuwashirikisha. Ndio maana leo tumechukua maamuzi ya kuzuia huko ambako kinajengwa mpaka kamati ndogo hii itakapojiridhisha. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu, sijui kama tumeelewana. Sasa haya mambo pia ndani yake yanahusisha na utaalamu. Mimi na wewe tumeshasema tutashirikisha wataalamu, lakini ndani ya kamati hiyo tutashirikisha na viongozi wenu washiriki kwenye hiyo kamati, ili siku tukija na majibu wote tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo viongozi wenu mtakaowachagua wataingia kwenye hiyo kamati, ili sasa tukakubaliane upanuzi wa kituo cha afya, kwa sababu fedha tumepata kwa ajili ya upanuzi wa kituo cha afya, si ndio? Kwa ajili ya zahanati, si ndio? Ndio maana nasema tunataka tuwashirikishe na ninyi wenyewe. Sasa kundi lote hili haitawezekana kuingia kwenye kamati, lazima mteue watu ambao